Kwa
3, 2, 1.
leo hii kwa majina mimi naitwa Mike Makarina. Kama kawaida Wakenya wananijua na mimi huwa naongeleanga mambo ile inajulikana na ile iko kwa mwananchi wa kawaida. Leo hii nataka ukuja kwa Miguna. Miguna, umezunguka Kenya, umetusi Raila mpaka imefika mahali umeanza kulia huko airport. Sijui serikali, kwani ni wewe peke yako umewahi kuwa kwa opposition? Hata Matiba walikuwa kwa opposition. Wacha wewe mtu una faida nyoko. Kenya tunataka watu wawe na amani. Hata serikali yenyewe inajua mpaka kuwe na opposition. Sasa wewe hujulikani uko kwa serikali ama uko opposition. Nataka kuambia Miguna hivi, kutusi Uhuru, kutusi Raila haiwezi fanya Ruto akupee kazi. Na nikwambie Ruto, mtu mwenye anaamini ni Raila hata kuliko wewe. Wakati ulishikwa hapa ukilia airport, Ruto alikuwa deputy president. Ruto alikuwa kwa serikali. Ruto amekuwa kwa ODM, anajua tabia zako. Anajua wewe ni mtu huwezi kaa na mtu yoyote. Wewe unavaa kazumani hapa unafikiri sisi tutakuita Muislamu? Hiyo ni upuzi. Na nataka kuambia Wakenya kimtu kama hii, mtu ambaye amesomezwa na community, umekuwa na mandigiri ya upuzi. Hata ulisoma masomo wewe ikakusoma, hauna maana. Sasa kama mimi mlemavu ndio nalipa ushuru, wewe hauna wakati hata wa kufanya kazi, hata kuwa mwizi uende jela, serikali ipate kakitu yako. Acha kuwa kila siku unazunguka huku Raila asaidii. Kwani Raila unataka kupea mtoto? Hakuna matuzi hata moja hujaita Raila. Raila si Mjaluo, Raila ni Linda. Na kama Miguna wewe unafikiria kutusi Raila, kuna kitu utangeni Kenya hakuna. Kama unafikiri kutusi Raila na Uhuru, Ruto atakupea kazi, hawezi. Ruto anakujua tabia zako. Ruto anajua hakuna kazi unaweza fanya kama mtu mzima. Mtu ambaye anajiita wakili, huwezi kaa kwa ofisi ufanye kesi hata moja. Wakenya wakuone umesaidia. Ni nini unasaidianga Wakenya? Tuko na Wamutata hapa, hii anaitwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah hata ndio watu wamchague senator, alijipeana wakili yake kupigania Wakenya. Si upiganie angalau serikali. Hata kama hutaki kuwa kwa opposition, si upiganie serikali tuone kazi yako. Kazi yako ni kuweka tu kitambi, kukula tu juu ya kutusi watu na kuzunguka kwa maofisi ya serikali kuombaomba maminista tu pesa. Wewe ni mtu aina gani? Alafu unakuja hapa kutuambia, na nataka kuambia Miguna hivi, uko na aibu sana. Babu Owino alifanya kesi kama mtoto wa Azimio ama Mkenya kama yule Mkenya mwingine. Koti ikasema Babu Owino hakupiga mtu yoyote risasi. Wewe umekuwa njanji, umejua Babu Owino alimpiga risasi. Hiyo familia ndio ilipigwa risasi. Umewahi, lakini huwezi pata kitu ya kuwapea. Wewe ni technical mbega. Na nataka kuambia Wakenya, Wakenya wanaonanga Miguna kama mtu. Mimi kwangu huyu nilimsoma nikaona hii ni bure kabisa. Wewe ni mtu wa kuongelea serikali, hauko ndani ya serikali, hauko ndani ya Azimio. Wewe ni kimutu tu, uko ndani huko tu. Juzi ukasimama hapa, ukakuja ukaomba kiti ya gavana. Ulitusi akina Mike Sonko. Ukasema hawa ni watu wa Mandawa. Hauna akili. Mtu anasema amesoma, Mike Sonko wa Kenya wakamchagua, hawakukuchagua. Ukasema Kindero ni mjinga sijui nini, Wakenya wakamchagua. Kwani wewe huwezi kaa chini ujirudie, ujiulize wewe unateteanga nini? Kama uko kwa shetani, uko kwa shetani. Wewe huwezi karibia kwa Mungu. Na nataka kuambia Miguna, hiyo matuzi yote umetusi Raila. Utakuwa unamtusi, tunakutusi takataka wewe. Unatusi Raila, tunakutusi. Njoo hakuna kitu. Wewe ni wakili, hata ukienda kotini. Leo hii nimeita Miguna takataka. Enda koti. Nikuja hata sitaweka lawyer. Ndio ujue wewe haujakuwa akili yako. Afadhali kuwa mlemavu wa miguu kuliko kuwa mlemavu wa akili kama hii Miguna. Ndio kila asubuhi kama hujatusi Ruto, kama hujatusi Raila, unasifu Ruto. Yule Ruto unasifu hawezi kukupea hata kazi ya watchman, kwa sababu anakujua ukizaa ingia ile utatoka naye ni hiyo serikali utaiharibu yote. Kama ungeenda nje wewe, hii Kenya ingechomeka. Na ndio watu waligundua kumbe huyu ni maskini anagonganiza watu wauane. Ulikuwa unafikiri Raila ni mjinga, hana watu kama sisi tuna akili. Sisi tuko na familia, tuko na mali. Ndio tulisema hutaapiza Raila, tukasema hii nugu iende.
Ukaenda, si Raila, ni wafuasi wake. Sio ndio tulisema uende? Na kama wewe ni mwanaume, ulikuja Meru ukasema huwezi tishwa na mlemavu. Mbona hukufanya hata mkutano wapi? Ulijaribu Meru kusimama ukisema ni mlemavu, nilikukimbiza kama paka. Hata hapa si ulisema ati hii serikali kama Raila angechukua serikali singekuja Kenya. Hata saa hii mahali utakuwa unafanya mkutano utuzi Raila, hapo ndio tutakuwa tunaanzana na wewe. Kenya tunataka mtu wa kukosoa serikali na njia ya heshima. Kenya tunataka watu wa serikali waongeleze Raila na njia ya heshima, kwa sababu hii kazi ya AU si ya kumpeleka mbinguni. Ameenda Kenya raundi 10. Sasa haka kakiti ya AU ndio mnasema hey, Raila asaidiwe. Raila hata akitaka 1,000 moja. Na niambie watu wa Kenya Kwanza, kuna kitu hamjui. Raila saa hii akiambia wafuasi wake hana pesa. Hii tu pesa mumeomba juzi, mnashika, unaona president anashika kibao kama mbula ile ya Safaricom hivi, akiomba mbega anaishika hivi ndio usaidiwe. Raila akitaka pesa hawezi enda nje kuomba, anaambia wafuasi wake ndio hiyo deal, kila mtu aweke mia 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 moja, tunachangia Raila bilioni 100. Sasa ni nani mnacheza na ndamu yetu nyinyi? Sisi ni watu wa Raila ndamu. Na nataka kuambia Miguna, na niambie mtu anaitwa Babu Owino. Babu, wewe ni kijana. Huyu Nugu hajawahi simama hata kiti hachaguliwa na mtu yoyote. Ni mtu anasemanga amesoma ati huyu nini. Babu Owino aliomba kiti ya Embakasi amechaguliwa, akaomba tena akachaguliwa. Sasa huyu mtoto mdogo hivi unashindana naye, umsaidie na nini? Kwa hivyo nataka kuambia Miguna, toa kofia ya Islamu. Islamu ni watu wako na heshima. Islamu si watu wa kuropoka. Islamu si watu wa kutusiana, tumezaliwa na wao maua. Islamu ni watu wa kuweka amani. Na sisi kama Wakristo hatutaki kuona mtu anavaa kakofia. Na Waislamu nawaambia mkemee hii shetani. Namba 2, hii yote unapingana ya kutuzi Uhuru. Ulituzi Uhuru kutoka miaka yako yote ukifikiria matuzi iko na kazi Kenya. Hiyo serikali ya Uhuru na ilikuwa na Ruto ndio walikuambia wewe uende nje. Kama ukumbuki, Ruto alikuwa deputy president na tabia yako ndio alikupeleka nje. Saa hii ndio president wa Kenya. Karibia State House ndio ujua hujui kitu. Kwa hivyo matuzi ile unatuziana ni yako. Na ile swali lingine mko naye mniulize, hii ni takataka, ni mtu useless, ni mtu hata watu wafuasi wa Raila, usije ukaweka kitu ya Miguna hata kwa akili. Na naambia Obinna bana, usio unaita nugu kama hii inakuja kutuzi mzee hapa bana. Obinna wewe tunakupea heshima. Acha kuita nugu kama hii inakaa unacheka akituzi baba. Si tunaumwa. Tujawahi tuzi Ruto sisi, matuzi ile mnatuzi Raila hapo. Mnajisifu, mnaziunga serikali takataka. Bullshit.
Tulimwona Miguna Miguna akauliza swali pale na mwanahabari kwamba kitu gani hasa kilimfanya kwamba aende akaapishe Raila Odinga, na kitu ambacho alijibu kule alisema kwamba alifanya kufosiwa kusoma ile hadithi ilikuwa imeandikwa pale ndio apishe Raila. Labda unazungumzia vipi hiyo ile huduma alifanya kule akiapisha Raila Odinga?
Miguna alisema alienda kuapiza kwa Raila kwa sababu alisukumwa. Ile ni mbega. Ukiipea pesa leo hii itaenda iongea mambo ingine. Kwani sisi hatukuwa? Mbona sisi hatukusukuma tumwapishe? Kwani hakukuwa na akina Kalonzo na wengine wamesoma kuliko yeye? Kwani yeye peke yake ndio lawyer angesimama amwapishe? Akina Kajwang' walikuwa si waliapisha Raila, mbona hawakuenda, hawakutoka Kenya waende huko? Kwa sababu huyu ni mkora. Huwezi kuwa unafanya vitu zingine na uko na pasipoti mbili, miguu yako imekanyanga hivi. Akasema huko ni kwake. Amekuja. Hata nilikuwa nafikiri kikikuja Kenya kinakuja na kitu ama anakuja kufanya kitu Kenya. Nilikuwa nafikiri kinakuja Kenya kufanya kitu, kumbe ni chokora tu, ni ya kuvuka. Hoteli zimechoka, CCTV imechoka kukuchukua picha. Ukikunywa maji hoteli unakunywa hii, kaa kwako, tuambie kazi yako, tuambie ofisi yako ya lawyer ni wapi. Wachana na Raila, wachana na Ruto. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, leo hii nakupea heshima Mheshimiwa Rais na kuita rais. Mambo ya mtu yoyote anatusi Raila bila sababu. Kama unataka kuondokea, tuliambiwa tunyamaze. Si Raila alisema tusitusi serikali, tuikosoe. Lakini kama mmeanza matusi, si tuko rende. Lakini hatuwezi ngojea kimutu kinakuja hapa na mtumbo mrefu, mlemavu wa akili au anaropoka kila siku. Anaharibia watu ati ulisukumwa. Ukaapize Raila, sema ulikuwa unataka pesa.
Mbona wengine walikuwa hapo hata hawakuulizwa? Lakini juu unataka kuchoma Kenya. Sisi tuko na mali Kenya. Sisi tunalipa ushuru Kenya. Wewe hauna kitu. Hatutakubali uchome Kenya. Opposition, kazi yetu tunalipa ushuru na tunakosoa serikali na tuko kitu moja. Ile kitu tunapigania ni uchumi ya Kenya, si kuchoma Kenya Miguna. Na hautaichoma. Enda kwa Sudi, Oscar Sudi, utasikia hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Murkomen, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Kithure Kindiki, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Mithika Linturi, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa watu wa Raila kama sisi, hatutaki Kenya ichomeke. Kitu tunataka serikali ifanye kazi vile inafaa. Lakini hii takataka inataka Kenya ichomeke ndio haina kitu. Ni mtu wa kuzunguka na ndio akituzi Raila na kutuzi Ruto, na kutuzi Uhuru. Kila mtu unamtuzi ndio hakuna kitu uko naye. Na kama uko naye enda mahali wewe tunaweza patana. Wewe kwenda huko. Mimi siwezi ogopa hata mtu kama huyu. Ni nini mnaogopanga? Kula ni shinda. Kulala ni shinda. Kukaa ni shinda. Takataka.
Swali la mwisho, Miguna aliulizwa kwamba anafikiri kwamba serikali itafanya kazi na Raila Odinga, maanake tunamuona kwamba rais anampigia debe pale kupata ile kiti ya Jumuiya ya Afrika, na akasema kwamba tulijua Raila ni conman maandamano ishakwisha, sasa ashaingia kwa serikali na kuna watu ambao walikufa time ya maandamano, hamna mtu yeyote anazungumzia. Je, unaongea vipi kuhusu mambo kama haya?
Unasikia kinauliza kinasema Raila aliingia kwa serikali. Ati Raila ni conman. Na watu walikufa wakati ya maandamano. Au wamekufa wakati wa mvua Raila, kwani Raila ni mochari? Miguna ni mtu mjinga, Raila si mochari. Hata Raila akinyamaza leo hii watu watakufa tu. Lakini kwa sababu Miguna ni mbega, na natakanga watu waelewe kwa nini naitanga Miguna mbega. Miguna ni technical mbega. Ni kama yule street mbega, ni vile yule ako kwa barabara unamuona na kakitu ya kuomba pesa. Hii ni technical mbega. Anasemanga Raila ni conman. Raila hata kama Raila awe conman aje, ako na watu kama sisi tuko nyuma yake, ako na 6 million. Miguna mjinga. Raila ako na 6 million watu wale wanamfuata. Ako na over 10 million Raila yule mnaona. Alafu uite mtu kama huyo conman. Raila ile kitu iko. Raila kitu analeta Miguna ni kufunza leo hii. Raila hataki Kenya ichomeke. Ruto hataki Kenya ichomeke. Uhuru hataki Kenya ichomeke. Kalonzo hataki Kenya ichomeke. Mudavadi hataki Kenya ichomeke. Njoo hataki Kenya ichomeke. Na Makarina hataki Kenya ichomeke. Kama hiyo ndio itafanya tuito conman, si ni conman. Kitu tunataka sisi ni serikali ishikie wa Kenya wanaumia juu ya uchumi. Tunaambiwa dola imeteremuka. Miguna hakiwezi jua kwa nini imeteremuka na watu hawana pesa kwa mifuko. Ni mjinga tu anasema amesoma, kuna watu hawajasoma. Kusoma ya kuchangiwa na community ndio inakuja ututuzi. Namba 2, Miguna kitu anafaa ajue kwa nini Raila si conman. Raila angekuwa conman, angekuwa kila wakati yeye wanatarajiwa kuwa rais. Sasa kama Raila angeibiwa na huyu Chebukati wenu, sasa Raila angekuwa rais. Wacha vile ulikuwa unaropoka hapa, ungekuwa Kenya, hata ungekuwa hawezi kuuliza. Na hata sasa Raila akisema hutakaa Kenya, huwezi kaa. Na nikuambie Miguna, Mungu moja. Raila akisema hutakaa Kenya, hata Ruto hawezi kaa na wewe. Leo hii Raila aseme utoke Kenya, serikali ya Ruto ndio itakuweka kwa ndege. Wewe ni mtu takataka, hujui kitu. Nakwambia umesoma vitabu ikakusoma. Sasa hata pesa unatafuta haupati. Wewe ni Mjaluo gani? Sio wewe ni Mjaluo, Mjaluo gani takataka? Takataka ya mtu hii unasema uko kwa serikali, yule mtoto ni mtoto mdogo. Baba yake amekuwa mkubwa wa jeshi. Amefariki juzi. Hata kama mtoto amekosea ni mtoto mdogo. We ni umbwa gani unaenda kutusi mtoto wako? Kwani mtoto hawezi kosea? Hata mtu mzima kwa microphone anaweza shika akosee. Hata Ruto, hata Raila wanaweza shika microphone wakosee kidogo. Lakini mtu kama huyu anajiita mzee, anaamuka kutusi mtoto mdogo kama yule. Nataka kuambia yule mtoto, yule ni mtoto wa Kimeru na Kijaluo. Kiwameru sisi tunamwambia hivyo, alisimama. Mumeru simama na familia yake. Yule kijana alisimama na mama yake na ninamsupport 100%. Yule anaona huyo Meru alikosea aende mahali anataka.